Wahudumu wa bodaboda mjini Kakamega mapema leo wameandamana maandamano wakimshutumu seneta wa kaunti hiyo Boni Khalwale kuhusu mswada aliowasilisha katika bunge la Seneti kufanya marekebisho sekta ya bodaboda. Katika marekebisho hayo, kila mhudumu wa bodaboda anahitajika kubeba abiria wasiozidi wawili au mzigo ya uzito wa chini ya kilo 50 miongoni mwa mengine. Wanabodaboda hao hata hivyo wanasema mapendekezo hayo hayatawanyanyasa.
Leo hii nimesimama hapa mchana mchana na kueleza kwamba Mheshimiwa Seneta, kama ile bili ulipeleka pale bungeni, kufikia kesho ambapo mtakuwa mmekaa pale bunge, teremsha hiyo mswada yako ishuke, ama la si hivyo hii mswada umeleta kwa watu ambao watashinda hata Gen Z. Hii ni sekta ambayo iko tofauti. Hii ni sekta ambayo iko na rais wao.
Mimi nakuuliza kwamba badala ya wewe kung'ang'ana kuleta mafactory hapa Kakamega County, vijana wetu waweze kutoka waende waandikwe kazi, wewe ndio unataka tena kufanya nini? Kuweza kuvuta kazi. Hii mswada ambayo umebeba ukapeleka bungeni, haikukuwa inatakikana wewe Senator Bwana Khalwale ubebe hiyo mswada kama mtu Mluhya, unapeleka wapi? Bungeni.
Sisi watu wa Luhya wanasemanga sisi hatuna kazi na kazi yetu yenye ilibaki ni bodaboda. Sasa vile kazi yetu ilibaki ya bodaboda, mbona Khalwale apeleke mswada kwa bunge yenye kwa kandamisha watoto wa bodaboda? Sio kitu tunasema vijana bodaboda tusimame pamoja. Huwezi ambia mtu atutabeba mtoto wa miaka 13, lazima akuwe na mtu mwingine wa kumbeba, na huyo mtu mwingine nani atalipa? Khalwale ndiye atalipa.